Ni heshima kubwa kuitwa na wazee kuja kuwazindulia baraza lenu. Wanasema uzee dawa. Uwepo wa baraza hili, mimi nafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa karibu kwa shughuli za kila siku, lakini pia nafanya kazi ya kupata ushauri kwa viongozi wa dini. Leo nimefurahi kuzindua baraza ambalo litakuwa sehemu ya ushauri wangu katika kutimiza majukumu yangu. Uzee dawa.
Amina.
Katika maisha ya binadamu ni vitu viwili binadamu yote hataki kusikia. Kwanza, moja, wewe ni marehemu mtarajiwa. Pili, wewe ni mzee mtarajiwa. Na unaona vijana tunazozikataa nani nywele kama za kwako. Mtu anapaka nini? Mimi sijaanza kupaka lakini. Hizi mvi ni za majukumu tu, zinataka kuanza kunimendea mendea. Unakuta mtu ni anapambana na hali yake kwamba mvi zinakuja anapaka, ni uzee. Kila mtu ni mlemavu mtarajiwa. Ni vitu ambavyo utapambana lakini haiwezekani. Huwezi wewe leo una miaka 48 ukasema urudishe uishi kama una miaka 25, haiwezekani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wengi hapa mmekuwa vijana, mmetumikia wengine taifa kwa nafasi mbalimbali, bado ni watu muhimu. Ili kuonyesha hilo, nataka uwape mfano mmoja. Kuna siku moja vijana waliondoka kutoka kijiji kimoja kwenda kucheza mpira kijiji kingine. Vijiji vyetu viko mbali, kilomita 5, 8, 10. Wale vijana wakawa wanatembea. Walipofika mtoni wakamuona mbuzi hana mtu. Lakini walipotoka kijiji kile walitangaza, hii mechi ni ya vijana, tunaenda kucheza mpira kijiji kingine, hatuhitaji wazee. Na kila mtu aliyetaka kuwafuatilia walimfukuza, wanataka vijana wenyewe. Basi walipofika mtoni pale wakamuona mbuzi hana mtu, lakini kuna mzee yule kutoka kijijini kwao alikuwa wakati anamfukuza yeye anapita polini polini, anawavizia, hawajamuona, anawafuatilia kwamba vijana hao wanakoenda ni salama huku, mbona na mimi napenda huu mpira kuuona, lakini wametangaza hatuhitaji wazee. Walipofika yule mbuzi wakamuona hana mtu, wakamchukua. Baadaye akatokea mwenye mbuzi, kapiga yowe, mbuzi wangu anaibiwa, si ni vijana wamembeba? Wamembeba kweli. Basi akajitokeza ule mzee wa kijijini kwao, akajitokeza pale mtoni, akamwambia yule mwenye mbuzi, wakati anawaita wenzake, akasema, hebu usichukue hatua kwanza. Vijana hawa kijijini kwetu hatuna mbuzi. Kwa hiyo hapa sio kwamba walikuwa wanamchukua mbuzi, walikuwa wanabishana mbuzi huyu ana meno au hana meno. Kwa hiyo uzee pale mzee akawakomboa. Kwa hiyo akasema kijijini kwetu hatuna mbuzi. Hapo alichokuwa sio kwamba mbuzi walikuwa na mwiba. Yaani hapo alichokuwa anashangaa, huyu mbuzi ana meno au hana? Na vijana nyie mwacheni huyo mbuzi. Wakasema kweli mzee. Sasa mzee, sisi tunaendelea kucheza, tunaweza kuendelea kwenda na wewe kule? Wazee oye! Hapo ndio ilipoonekana uzee dawa. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa kwa umri wangu ni kiongozi, lakini sio malaika. Lakini kuna mambo wakati mwingine yanakuwa mazito. Basi naweza nikasema ngoja nikutane na wazee hawa nitete nao.
Wanieleze tufanyeje jambo hili. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana. Na ili mradi baraza leo nitalizindua, basi kama nilivyosema, baada ya kamati ya ulinzi na usalama, baada ya kuwa na viongozi wa dini, leo nimepata silaha nyingine ya kunisaidia katika utendaji wangu. Lakini nitoe wito kwa watendaji wa serikali. Tumesema hapo wazee wana changamoto mbalimbali, lakini kubwa nililoliona katika ziara zangu ni miradi ya TASAF na hasa kaya maskini na wazee wasiokuwa na uwezo. Wazee baadhi ya sehemu wameachwa na mradi upo na wazee hawamo, na wanaofaidika wana nguvu, sio wazee. Kwa hiyo hatutofanya makosa kwa miradi yoyote itakayohusisha jambo ambalo litawahusu wazee. Tutawaangalia kwa jicho linalopaswa kufanyika. Mtu na anasimama anaambia mimi ni mzee, na ukimwangalia juu chini na unaambiwa mradi wa TASAF uko pale na hakuoni. Lakini maana yake pia, ili mradi mabaraza haya yataundwa kuanzia mkoa mpaka wilayani, pia wakurugenzi, miradi kama hii, matunzo ya wazee, huduma kwa wazee, wakurugenzi pia na wakuu wa wilaya wakutane na mabaraza hayo katika ngazi ya wilaya. Watakuwa wanawapa mambo kwamba mmesema kuwe na madirisha ya wazee, hatuyaoni. Mmesema wazee wamewaandikisha, mbona wapo, si tunawatambua. Lakini mmesema kuna miradi labda ya TASAF. Sawa, makosa yalifanyika, lakini mtakapofanya tena sisi tupo, na ikibidi na sisi mpitie baraza letu la wazee kuwaeleza. Kwa hiyo mi niseme upo umuhimu huo, na niseme tu kwamba yale yanayowahusu wazee tutayafanya. Lakini la pili, lingine la mwisho, mmesema baraza lenu halina itikadi za siasa. Niwaombe iwe hivyo kweli, kwa sababu mkiwa wazee halafu mkafika mahali mkuu wa mkoa anawapa nafasi, na siku nyingine naweza nikasema tu bwana, tuna kamati ya ulinzi na usalama, kuna jambo pana, hebu ngoja nichukue na viongozi niwaalike wa dini kidogo, niwaalike na baraza la wazee, mnaweza mkakaribishwa kwenye kikao. Kweli mtoe wa mshauri bila itikadi zetu za dini na siasa. Tuna vikao vya road board, tuna vikao vya RCC. Juzi mmesikia nimewashawishi wajumbe, tumeamua uwanja huu wa Songwe ubadilishwe uitwe uwanja wa Mbeya. Uitwe uwanja wa Mbeya. Na nyie mtanikubalia kwamba uwanja wa Mbeya huo una historia yake. Leo tunaambiwa kwamba kabla ya Kilimanjaro na Arusha kusafirisha mboga mboga, Mbeya ndio ilikuwa ya kwanza. Ndege ilikuwa inaondoka hapa inasafirisha matunda. Na huu uwanja sasa tunataka jina lile libaki iwe sasa, kwa sababu ni wa kimataifa, uitwe Mbeya International Airport, ili tusafirishe viazi, maparachichi, ndege za mizigo zitakuja hapa. Kwa hiyo kupiga makofi, kumbe sasa mimi nitazidi kusema na baraza la wazee wamenikubalia kwamba niye ni chombo muhimu sana. Leo nafurahi kwamba napata chombo cha tatu cha kufanyia kazi. Nikipita kule huwa tunasema tumefanya jambo fulani fanya hivi, unasikia mzee ananyosha kidole, mbona mmetusahau sana wazee nyinyi? Nilipokuwaga mbunge nilikuwa nasema haya, natoa jezi kwa vijana, natoa si nini kwa wanawake. Anasema mzee anasema sisi wazee Mbona tumeachwa? Umeleta zawadi gani kwa wazee? Wazee oye! Basi baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba Baraza la Wazee Mkoa wa Mbeya nimelizindua rasmi. Asanteni sana.
Kwa heshima na shukurani kubwa kabisa, sisi kama wazee kwanza tumepata faraja kubwa sana ya kwako Mheshimiwa wa Mkoa kutenga muda ili kuja kufanikisha jambo hili. Kama ulivyokiri wewe mwenyewe na kusema wewe mwenyewe, sisi kama wazee tupo tayari kufanya kazi ya wazee, kwa sababu wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Lakini vivyo hivyo wanasema vijana wanaweza kukimbia sana, lakini wazee wanaijua njia. Maana unaweza kukimbia ukapotea. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana kwa hali na mali wakati wowote, na kubwa hata hizi asasi ambazo zipo, mimi naomba uone kwamba una hazina, kwa sababu uwepo wa mabaraza haya umekuwa contributed kwa asilimia kubwa na asasi. Kwa hiyo naomba hizi asasi zilizokuwekwa hapa, tunazo tatu kwenye mkoa huu zimefanya kazi, na especially mimi natoka Kyela ambapo asasi ya Solo imefanya wilaya ya Kyela iwe kati ya wilaya ambazo zina uongozi uliokamilika, ni kutokana na msukumo wa asasi ya Solo. Kwa hiyo asasi zote, iwe hii ya Mbarali, ya hapa na hivi, sisi kama baraza tunasema bado kuzinduliwa hili baraza, tunasema ninyi bado ni chombo chetu cha kufanya kazi pamoja. Na bila kupoteza muda, niwashukuru sana waratibu wa shughuli hizi, kwa sababu bila nyie, lakini sisi ni binadamu, tutahitaji pamoja na uzee. Maanake bahati mbaya sana wanasema grafu huwa kuna kipindi huwa zinateremka, lakini naomba sana hizi grafu ziendelee kupanda juu ili tuendelee kuvuna. Basi tuko tayari kushirikiana, tuko tayari, na nina hakika wenzangu tuliopewa majukumu leo, sisi watu wanne tuna deni, kwa sababu mimi nilipotoka nyumbani sikujua nitakuja kupata nafasi hii, lakini wanasema uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu kile ambacho jamii imetupa, na hakuna aliye atakayesema yeye ni mtaalamu au ni mjuzi. Wanasema elimu haina mwisho. Tutaendelea kujifunza, na hata hao tunasema ni wadogo, wana mambo ya kujifunza kutoka kwao. Mimi niwaombeni sana ndugu zangu, nina shida moja, time, muda. Anajua Mbakisi nina shida ya muda. Kwa hiyo tukikubaliana muda, naomba tutekeleze, kwa sababu bila muda hatuta achieve goal, hatutafikia lengo letu, kwa sababu tuna mambo tulio nayo kama 8 ya kuwatetea wazee ambayo wala sihitaji kuyaratibu hapa. Haya tunahitaji tuyatekeleze, na hatimaye tunapolia, lakini wakati tunakwenda kulia na sisi tu tunafanya shughuli za kufanya kazi, tusipende kuwalalamikaji tu. Yaani tusipende kuwalalamikaji, tulione jambo ambalo ni kwa ajili ya manufaa ya jamii na wazee na hata vijana, ili hatimaye waone uwepo wa wazee una manufaa.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa.